Tupo hapa leo kwa jambo moja. Kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametupa uhai na afya na damu tunayo. Pasipo damu tusingekuwepo hapa leo. Lakini pia nimshukuru kiongozi wa nchi hii, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia anatupa fursa za namna hii kuweza kuzungumza hata na wanahabari, nchi yenye amani na furaha. Nimshukuru mkuu wa mkoa, lakini nimshukuru mganga mkuu wa mkoa ambaye ameturuhusu tuzungumze. Ni mtu mwenye moyo safi, mtu mwema. Simsifii mtu kwa sababu tu umri huu, siwezi kumsifu mtu bila sababu, lakini mtu mwema. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya hamasa ya kusema na wananchi, na mimi kama mchungaji, mimi ni kiongozi wa dini, lakini pia mimi hawa watu wote ni wa kwetu. Tunawahitaji waishi. Hawezi kuishi bila kuwa na damu. Kwa hiyo ndio maana tumekusanyika hapa tutoe hamasa kwamba tarehe 6 mwezi wa 5 2023, tarehe 6 mwezi wa 5 2023, pale Madale au Mivumoni, Wazo, kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, kutakuwa na tukio kubwa la thamani ya maisha ya mwanadamu. Kutoa damu ni kuthamini maisha ya mtu, ni kujali maisha ya mtu. Kwa hiyo nikimuona dada yangu Angela Seti ambaye ndio muasisi wa jambo hili, na mimi kama mlezi na taasisi yangu ya Hananja Compassion Foundation, nikimuona mganga mkuu Dr. Rashid Saidi Mfaume, nikimuona kijana wetu kwenye ile bonanza la michezo ambalo linahamasisha pia utoaji wa damu salama na kuchangia damu salama, ndugu yetu Tyson, nikimuona mtendakazi kutoka Muhimbili Hospital, tumekusanyika pamoja hapa, ninaiona ile picha ya utu, picha ya kuthamini mwanadamu kwamba tunahitaji wengine waishi. Tunakusanyika pale Mivumoni kutoa damu tarehe 6 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi. Na mimi nahitaji watu waishi. Na mnakumbuka sisi wakati mwingine tunahitaji sadaka, hatuna mradi mwingine. Sasa watoa sadaka wakiwa hawana damu hakuna sadaka. Unahitaji wapate damu watoe sadaka. Kwa hiyo nawahamasisha mara nyingi hata wale ambao hawana fedha lakini unayo damu. Ni wakati umefika wa kuhamasisha watu watoe damu, waokoe maisha. Kuokoa maisha ya mtu ni jambo jema sana, na ndio tunachohitaji. Waishi duniani, tuwahubirie habari njema ya mambo ya imani, waende mbinguni, wawe na afya, wawe wazima. Ile damu ambayo inatumika mahospitalini kwa wazazi wetu na waliopata ajali, ile hatukutoa sisi, wakati mwingine kuna watu wametoa, na sisi tuone kwamba tuna sababu ya kutoa kwa ajili ya wengine. Hatukuumbwa kwa ajili yetu pekee yetu, tumeumbwa kwa ajili ya wengine pia. Hakuna mahali ambapo unaweza kwenda kununua damu. Unaweza kununua Prado, ukanunua Tanzanite, ukanunua dhahabu, damu hakuna. Unaweza kufa na Prado lako unalo, Tanzanite umevaa shingoni na dhahabu, lakini huna damu, unaondoka duniani. Tunahitaji damu kwa maisha. Damu ni kitu muhimu sana. Toa damu, okoa maisha. Kwa hiyo ninawahamasisha wote, Mivumoni, Madale, Bunju na kila eneo la mkoa wa Dar es Salaam tuhamasike tuje. Lakini pia viongozi wenzangu wa dini ambao tunawahubiria kama hawana damu, wakati mwingine wanaombewa, wanahangaika mpaka wanakufa. Tunahitaji hao tunawahubiria kwanza waje wachangie damu, lakini pia tuwahamasishe kupata elimu juu ya utoaji wa damu. Watakuja pale watapata elimu. Watu wa damu salama wa Muhimbili watakuwepo. Mganga mkuu wa mkoa hao Dr. Rashidi Saidi Mfaume atakuwepo. Watu mbalimbali, na mimi mwenyewe nitakuwepo. Nitapata utaratibu kama nitaruhusiwa, damu ninayo kibao. Lakini umri kama umepita nitapata elimu. Kwa hiyo ni vizuri uweke kumbukumbu kwenye maisha. Ukitoa damu ni kumbukumbu ya milele kwamba kupitia damu yako watu wengine wamepona.
Nichukue nafasi hii kuhabarisha umma wa Dar es Salaam kwamba tarehe 6 siku ya Jumamosi mwezi wa 5 tutakuwa na shughuli kubwa ya uchangiaji wa damu, na nimejulisha kwamba shughuli hii itafanyika kata ya Wazo, lakini shughuli ambayo inawavuta wananchi nje ya kata ya Wazo, nje ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam CPA Amos Makalla, lakini kwa niaba pia ya katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaunga mkono jitihada hizi za ukusanyaji wa damu. Tunashukuru sana. Hii package, muunganiko huu ni mzuri kwa sababu si swala tu la wananchi kuambia wachangie damu. Tunataka wananchi pia waelewe kwa nini wanatakiwa wachangie damu. Ni watu wapi ambao wanatakiwa wachangie damu? Watu gani ambao kulingana na miongozo yetu hawapaswi kuchangia damu. Lakini niseme tu kwamba damu haitengenezwi kiwandani.
Hauwezi kukuta kiwanda ambacho kinasema kinafanya blending ya damu kwamba wanatengeneza damu au tena anawekewa mwanadamu. Damu lazima itoke kwa binadamu. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Mwananchi anakuja anasema nimekwenda nimekosa damu. Sasa umekosa damu, hii sio kama Panado kwamba itatengeneza kiwandani. Lazima tuhamasishane. Tusimwachie tu mchungaji Hananja peke yake au dada Seti peke yake au kaka yangu Tyson Venance peke yao. Kuhamasisha watu wajitolee, kila mmoja awe balozi. Mahitaji ya damu mkoa wa Dar es Salaam ni makubwa. Kwa kila miezi mitatu tunatakiwa tukusanye si chini ya unit kama 22,854. 22,854. Hii ina reflect, inahakisi mahitaji halisi ya damu mkoa wa Dar es Salaam. Hata katika robo iliyopita tumekusanya unit 17,734. Na hizi ni kupitia harakati mbalimbali. Na mimi niseme tu kwenye kukusanya damu tunaangalia thamani ya damu ambayo inaenda kutengeneza maisha. Mimi mtu hata akihangaika akapata unit moja, mbili, tatu, mimi namthamini sana. Kwa sababu thamani ya hiyo unit moja, chupa moja, mbili, tatu kwenye kuokoa maisha, huwezi kuthamanisha maisha ya mtu na kiwango chote cha gharama za kukusanyia damu. Kwa hiyo mimi nipongeze sana hizi jitihada za Angela Set, mchungaji na wote ambao kwa kweli sisi kama mkoa tunaunga mkono. Nazungumza kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa na mimi binafsi nitakuwepo na nitaongoza zoezi hili la uchangiaji wa damu katika eneo la Mivumoni kule kata ya Wazo. Na niseme tu katika vituo vyetu vya kutolea huduma, ndugu zanguni, na hapa niseme ndugu zangu wa bodaboda ambao wananisikia, kwa kweli wakienda kwenye hospitali zetu wataona namna gani wenzao wanapohitaji damu, wale ambao wamepata ajali. Kwa hiyo wao wawekeze. Hatusemi kwamba tunaomba wapate ajali, wapate shida, lakini ni kundi ambalo ni wahanga wa mahitaji ya damu. Kwa hiyo vikundi vya bodaboda, vikundi vya kina mama vile, vile vya vikoba na makundi mengine yote. Nimeambiwa na viongozi wengi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya Kinondoni, kutoka ofisi ya mkurugenzi, wote watakuwepo. Kwa hiyo tuhamasishe wananchi tujitokeze kwa wingi, na tumekubaliana na wenzetu. Tumejaribu kuongea na wadau mbalimbali kwamba hili zoezi tuwaunge mkono hao wenzetu. Na kwa wadau ambao wamepata fursa ya kunisikia, tumeongea kidogo na USAID Jhpiego Afya Yangu Project. Na pia wamepiga mzunguko ujao huwa Jumamosi, wako tayari kusaidia hili hizi jitihada ambazo Seti anazionyesha mchungaji, basi tuzifanye ziwe kubwa zaidi ili tufikie malengo ya ukusanyaji wa damu kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Naitwa Joyce Jackson, ni mnasihi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha damu salama. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha ndugu, jamaa na marafiki, watu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuchangia damu katika siku hii ya tarehe 6 mwezi wa 5. Kwanza naomba niwahakikishie kwamba tutakuwa na timu ya wataalam kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi linakuwa salama wakati wa kuchangia, kabla ya kuchangia na baada ya kuchangia. Kwa hiyo nipende kuwatoa hofu wale ambao wanakuwa na hofu ya kuweza kuchangia damu. Lakini utakapofika pale katika banda la kuchangia damu, kitu cha kwanza utafanyiwa usajili, utakuwa na information zako chache ambazo utaenda kutupa, lakini baada ya hapo utapima uzito, utapima pressure, utapima wingi wako wa damu, then utakutana na meza ya mnasii. Ukishakutana na meza ya mnasii, mtaongea maneno machache, kama utakizi vigezo utaenda kuchangia damu. Zoezi hili sio tu kwa ajili ya kuchangia damu peke yake. Tupo pale kwa ajili ya kutoa pia elimu. Unaweza ukaja kwa ajili ya kupata elimu tu na ukaja baadaye kama utakuwa uko tayari unaweza kuchangia. Naomba niwahakikishie kwamba zoezi hili litakuwa ni salama kwa maisha yako, hamna tatizo lolote. Zoezi la kuchangia damu lina umuhimu kwa sababu kitu cha kwanza tunaenda kuokoa maisha ya wenzetu, Watanzania wenzetu ambao wanapitia changamoto. Watu hawa ni wajawazito, watu ambao wamepata emergencies mbalimbali, dharura, lakini pia ni watoto wachanga pamoja na wagonjwa wenye kansa. Kitu cha pili, kama ambavyo mchungaji amesema, hii ni sadaka. Hakuna sadaka ambayo ni nzuri zaidi ya ile ambayo mtu anatoa kile ambacho ni cha kwake zaidi. Lakini baada ya hapo, kitu cha tatu, utapewa kadi. Kadi ile utakayopewa wewe kama mchangiaji wa hiari itakusaidia utakapokuwa unapitia changamoto, unahitaji damu, wewe na ndugu yako au rafiki, utapewa damu kwa uharaka zaidi. Lakini pia watu wengi wanatamani kujua baada ya ile damu kuchukuliwa itafanyiwa nini. Damu ile itakapochukuliwa itafanyiwa vipimo kadhaa.
Lakini pia itaenda kutengeneza mazalia ya damu. Kama ambavyo mnafahamu, si wagonjwa wote wanahitaji zalia mojawapo la damu. Mazalia ya damu yako matatu, mojawapo ni platelet, inaitwa chembe sahani kwa Kiswahili. La pili ni red blood packed cells ambayo ni chembe nyekundu pamoja na plasma. Kwa hiyo unapokuwa umetoa ile chupa yako moja, inaenda kutengeneza mazalia hayo matatu ambayo yataenda kuokoa maisha ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nipende kuwahamasisha ndugu, jamaa na marafiki tuweze kuja pamoja kuchangia damu ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Kwa majina naitwa Angela Seti, ni mwandishi wa habari. Leo niko hapa kualika wananchi, lakini vile vile watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, kuja kushiriki zoezi la uchangiaji wa damu salama kwa hiari tarehe 6 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi. Lakini nitumie pia fursa hii kualika waandishi wa habari wenzangu. Sasa hivi sasa ni muda wa sisi sasa kuingia mtaani kuhamasisha watu kuchangia damu. Tuache sasa ile kuandika wakina mama 20 wamefariki kwa kukosa damu au watu 10. Twendeni sasa mtaani tukahamasishe na sisi tuchangie damu. Mimi nitakuwa wa kwanza nafikiri kwenye tatu bora, nipo wa kwanza au wa pili nitakuwepo katika kuchangia damu, na nikichangia damu kesho kutwa ni mara yangu ya 3 kuchangia damu. Nipo vizuri, sikuwahi kupata changamoto au tatizo la kiafya. Niko vizuri kabisa, nimesha kuchangia, kesho kutwa ni mara ya 3. Kwa hiyo naalika waandishi wa habari wenzangu, njooni sasa tuchangie damu, tuonyeshe kwa vitendo. Tusiandike tu kupitia blog zetu au kupitia vyombo vya habari kusema changia damu. Twendeni tukachangie, tuwe mfano na tuonyeshe kwa wenzetu.
Kwa majina naitwa Tyson Sadiki Kasela. Ni mwanamichezo lakini pia ni kijana. Kwa hivyo niko hapa kwa lengo moja kwa ajili ya kuhamasisha zoezi la uchangiaji wa damu salama ambalo tulianza wiki iliyopita Jumamosi ya tarehe 29, na kilele chake tunatazamia kuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5, Jumamosi ya kesho kutwa. Mimi kama mchezaji lakini pia kama kijana ninapenda kuwakaribisha watu wote Wazo, Mivumoni siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 5, kwa sababu tunaamini pia katika vijana ndipo ambapo mambo mengi yanaweza kwenda kufanikiwa. Tumechukua namba kubwa sana ya vijana siku ya tarehe 29 katika michezo ile, zaidi ya vijana 200, 250 ambao walihudhuria pale kama mashabiki, kama wachezaji, kama wajumbe, wadau, walimu wa mpira. Lakini watu wao pia tutakuwa nao tarehe 6 kwa sababu kilele cha bonanza lile ilikuwa ni lazima tufikie finali. Kwa hivyo finali itakuwa ni tarehe hiyo, tarehe 6. Kwa hivyo ninaamini tutakuwa na namba ile ile tuliyokuwa nayo last week. Kwa hivyo niwakaribishe sana watu wote ambao wako ndani ya Kinondoni, nje ya Kinondoni, kwa maana wilaya zote zinazotengeneza Dar es Salaam, mfike kwa wingi ili tuweze kupata damu nyingi, kwa sababu tumeona pia dada kutoka hospitali hapo amesema, lakini pia mganga mkuu amesema damu nyingi sana inahitajika, kwa sababu ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam una hospitali nyingi. Just imagine kila hospitali ikawa na wagonjwa ambao wanahitaji damu. Ni damu kiasi gani inahitajika kwa miezi hiyo ambao wametaja mganga mkuu? Utaona kwamba ni damu nyingi. Sasa tunaipata vipi? Ni kupitia mikusanyiko mikubwa ya watu. Tumeandaa bonanza la mpira wa miguu tukiamini watu wengi wanapenda sana michezo. Kwa hivyo tutawapata kwa namna moja ama nyingine.
Mimi ni kijana mjasiriamali wa mambo ya fumigation na cleaning, ila pia ni mratibu wa mchungaji wa Nanja kwa mambo mengi. Kama tulivyosikia tarehe 6 mwezi wa 5 ambayo ni kesho kutwa, kutakuwa na uchangiaji mkubwa sana wa damu. Kikubwa tu nipende kukushawishi na kukusihi Mtanzania mwenzangu, tuwepo wote katika kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni, tarehe 6 mwezi wa 5 tuchangie damu. Kwa kuwa taarifa za habari, mitandao ya kijamii, ukiangalia ni watu wengi wanakufa kwa kuishiwa damu. Sasa basi, kwa nini wewe, kwa nini na sisi Watanzania tukawa sababu ya kuokoa Watanzania wenzetu? Hem, tujitahidi kuwa wazalendo katika nchi yetu, tusifurahi kuona Watanzania wenzetu wakifa, nguvu kazi ikifa hivyo. Watu wengi wakiwa wanakufa ndani ya nchi, ndio uchumi unazidi kudorora, nguvu inazidi kudorora, umoja unazidi kupungua. Naomba nimalize kwa kusema kwamba tukutane tarehe 6 mwezi wa 5, kata ya Wazo, mtaa wa Mivumoni.